Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Mheshimiwa Waziri, karibu sana. Hapa ni kata ya Nyanungu, kijiji cha Kegonga, na hapa ndipo ambapo tumesemea sana katika maeneo ambayo yamezungumzwa kwa muda mrefu na mikutano ya wananchi imefanyika mingi katika sura mbalimbali, ni pamoja na hapa Kegonga na Nyandage. Na ndugu wananchi, lilifanyika zoezi hapa la kuweka vigingi, tulitofautiana sana kwa hatua mbalimbali, lakini mimi kama mbunge wenu kazi yangu ilikuwa ni kuwasemea. Na hata baada ya vigingi kuwekwa, mimi nilienda Dodoma na Mheshimiwa Waziri Mkuu alituita Dodoma pamoja na Mheshimiwa Waziri wao waliopo hapa na mkuu wa mkoa na wenzake, wakatoa hoja, na nilichoomba ni kwamba kuna malalamiko ya wananchi katika kata hizi. Tuna vijiji 7, kijiji cha Kegonga, Nyandage, Ngoronga kuna vijiji viwili, Kenya Musabi na Masanga, lakini kata ya Kuyanja kuna vijiji vitatu. Eneo ambalo limeathirika zaidi na mipaka ni kijiji cha Karakatonga, unakuja Gibaso na kule Nyabirongo. Katika kikao tulifanya na baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu akatoa taarifa bungeni na mimi nikapata nafasi ya kuuliza swali kwa niaba yenu. Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza kwamba mawaziri watakuja hapa kuja kuwasikiliza, na leo wamefika. Mmeona eh? Kwa hiyo agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu limetekelezwa. Jambo la pili, mlitoa hoja hapa baada ya viongozi kuzungumza kwamba twende site. Tumeenda mpaka pole kwenye beacon namba 18. Lakini tukachukua muda kusoma GN namba 235 ya mwaka 68. Na tumeuliza pale maswali. Sasa hapa atatoa kauli. Mimi niseme ya kwangu kama mbunge. Jambo la kwanza, mheshimiwa viongozi, bahati nzuri wote mliokuja hapa ni akina mama. Hapa kuna tatizo la ardhi ya kulima. Ni shida kubwa kweli kweli. Kwa hiyo mliokuwa kwamba sisi watu wa Nyanungu na Tarime kwa ujumla tuna uhaba wa ardhi. Lakini jambo la pili, tumekuwa na mgogoro na tafsiri ya GN. Na mimi nataka niseme hata mimi sijaelewa kwa maana ya tafsiri. Kwa hiyo nitaomba wale wataalamu wa ramani, ile ramani ya mwaka 76 na GN ya mwaka 68 waitafsiri vizuri, iletwe kwa maandishi kwa Kiswahili ili wenye viti wa serikali za vijiji na wenye viti wa vitongoji wapewe, ili wananchi waendelee kujiridhisha. Hilo ni ombi, nitaomba hilo lifanywe kazi, kwa sababu vinginevyo kila mtu hapa atakuwa na tafsiri yake. Na bahati mbaya hiyo GN imeandikwa Kiingereza, sisi sio wasomi sana na hatukusoma sana jiografia. Lakini ombi la pili ni kwamba katika eneo hilo ambalo limewekwa vigingi kuna mashamba ambayo kwa kweli ukanda wote huu na na taarifa ya tarafa ya Ingwe ilikuwa inanufaika kwa kilimo. Maana yake watu hawana sehemu ya kulima, hawatakuwa na mashamba, tutakuwa na njaa sana katika eneo hili. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba mlipokee kwa uzito. Watu wangeomba wakati mnaendelea kufanya miundombinu yenu kuboresha, wananchi wetu hawa kwanza wavune mazao yao, lakini pia waendelee kulima pale kwa mazao ya muda. Hilo ni ombi la msingi sana. Jambo la ombi la tatu kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba kwa mazingira yaliyopo hapa kwenye kata hii na kata zingine, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais ana nia njema, ni vizuri apokee maombi ya wananchi wa Tarime vijijini kupitia kwangu mbunge wao, kwamba wanahitaji kama ambavyo mbunge wa Mbarali na wananchi wa Mbarali kule Mbeya walikuwa vijiji 25, 23 vimeenda kwenye eneo tengevu, lakini walipelekewa maombi kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mama Samia kwa huruma yake amewaachia vijiji 23 watu wa Mbarali ili waendelee kulima mpunga. Inaigharimu taifa hili kiasi gani?
Kuna ugumu gani ili watu wa Kegonga, Nyandage, Goronga, Masanga, Kuihancha, kwa maana Karakatonga, Kibaso na eneo lingine na Nyebilongo wapate eneo la kuchunga na kulima? Hilo pia ni ombi. La mwisho, mgogoro huu umekuwa mkubwa na tumegombana sana na watu wameacha makovu kwa watu. Ni kwa sababu ya mtindo uliotumika mwanzoni. Watu hapa wana uelewa mkubwa. Wakati mwingine tukiona mambo tunaomba sana watu washirikishwe, wapewe elimu ya kitaaluma, kama ni wataalamu wakutana na viongozi wetu, ili wakati mwingine tusiwe na makovu kiasi hiki, kiasi kwamba hata kushiriki mambo ya maendeleo inakuwa ni ngumu sana. Baada ya kusema hayo, niseme mimi kama mbunge nimetimiza wajibu wangu. Nilitaka Mheshimiwa Waziri muje, mmekuja. Sasa imebaki msimamo wa serikali juu ya kile ambacho kimeonekana katika maeneo haya na maeneo mengine. Ninawashukuru sana. Na mimi niwaambie ndugu zangu, yako maneno yanaendelea, lakini niwaambie chini ya mti ule, nataka nirudie maneno yangu kwamba mtu mwenye mamlaka ya kutuambia kwamba tubaki na eneo hili au tusibaki nalo ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akitusikia atatoa hiyo huruma ili watu waendelee kufaidi matunda ya nchi yao. Lakini hakuna mbunge wala diwani wa chama chochote atakaye kutoa hapa kauli alafu hiyo kauli iwe. Mwenye mamlaka kugawa nchi ni rais, na rais amepelekea maombi. Mheshimiwa Waziri ni wabunge wenzangu, na mmeona hali halisi ya eneo hili na mapokeo ya watu. Watu wamekuja hapa kwa wingi, na bahati nzuri mawaziri wote ni wa Chama cha Mapinduzi na wabunge ni wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie, ujio wa watu wengi hapa una tafsiri kubwa sana ya kisiasa, na hapa inatakiwa political management kwenye eneo hili. Kwa hiyo niombe tuwe busara, tunahitaji kuendelea kupata ubunge, udiwani, wenyekiti wa vijiji kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwenye jambo hili tunahitaji busara na hekima itumike. Baada ya hapo,